Roman Abramovich anatakiwa kuuliwa maana alianza kupigiwa makofi na adui yake. Mbele ya Vladimir Putin anaonekana kuwa ni msaliti. Kumbuka Roman Abramovich ilisemekana aliwekewa sumu alipokuwa kwenye mojawapo ya majukumu ya upatanishi wa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Habari kutoka BBC ilikuwa inasema hivi:
Bilionea wa Urusi Roman Abramovich anadaiwa kuwekewa sumu kwenye mazungumzo ya amani katika mpaka wa Ukraine na Belarus mapema mwezi huu, vyanzo vya karibu na bilionea huyo vimesema.
Mmiliki huyo wa Chelsea Football Club ambaye kwa sasa amepona alikutwa na dalili zinazohusisha na kuwekewa sumu na aliripotiwa kupata madhara kwenye macho na ngozi. Wapatanishi wengine wawili wa amani katika mazungumzo ya Ukraine na Urusi wanasemekana pia wameathirika. Chanzo cha karibu na Bwana Abramovich kiliambia BBC kuwa sasa amepona na anaendelea na mazungumzo ya kujaribu kumaliza vita nchini Ukraine. Nini kilitokea hasa kwenye mazungumzo hayo? Kwa mujibu wa mwandishi wa habari za uchunguzi Frank Gardner, mchana wa Machi 3 Roman Abramovich alijiunga na wapatanishi wengine wa amani wa Urusi na Ukraine katika mazungumzo kwenye mpaka wa Ukraine na Belarus. Katika uchambuzi wake anasema kilichotokea baadaye ni cha kushangaza. Baadaye usiku huo, wajumbe watatu ikiwa ni pamoja na Bwana Abramovich, kwa mujibu wa tovuti ya uchunguzi ya Bellingcat, walipata dalili za sumu. Walipatwa na matatizo ya ngozi iliyoonekana kama kubabuka, macho kuvimba na maumivu makali, dalili ambazo zilidumu usiku wote. Kwa mujibu wa Bellingcat, hakuna hata mmoja kati yao aliyekula kitu kingine chochote zaidi ya chocolate na maji. Gardner anasema wataalamu wa silaha za kemikali wamechunguza suala hili na kuhitimisha kuwa wanaamini kulikuwa na matumizi ya maksudi ya kemikali, lakini haijulikani ni nani aliyefanya hivyo. Hakuna aliyejitokeza kusema anawajibika na hilo. Yapo madai mengine kwamba kilichotokea ni kwamba mtu alitaka kutoa onyo kwa wale wanaoshiriki katika mazungumzo ya amani. Ilikuwa sumu ya kiwango cha kawaida, sio cha hatari, ilikuwa onyo. Gardner anasema maoni yaliyotolewa na afisa wa Marekani ambaye hakutajwa jina lake kwamba sababu za mazingira ndizo sababu ya dalili walizopata kina Abramovich ni za kawaida. Hakuna mtu mwingine aliyeathiriwa. Je, mazingira yameathiri watu hao tu pekee kati ya makumi ya watu? Mtaalamu wa silaha za kemikali Hamish de Bretton Gordon aliiambia BBC kuwa haiwezekani kwamba sababu za kimazingira zina uhusiano wowote na hilo. Koti la babu halikosi ugoro, wakubwa huwa wanafaidi jamani. Mwisho, shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Wababe wa Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.